Naitwa John Kabole. Karibu sana katika kibanda cha Alliance Company ambacho kiko Kasoli, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Kampuni hii inajishughulisha na uchakataji wa pamba. Hapa mbele yako kuna mbegu ya pamba ambayo ni kilimo hai. Vile vile mbele yako hapa kuna, kama nilivyosema, inajishughulisha na uchakataji. Kuna robota la pamba ambayo ni kilimo hai. Hivyo basi mengine haya kuna dawa ambayo haitumii sumu, kuna mbolea ambayo haina sumu. Lakini zaidi, mkuu wa wilaya, nitaomba mtaalamu wa mbegu na dawa ili akuonyeshe vizuri namna inavyofanya kazi juu ya wakulima. Karibu sana.
Mtaalamu, karibu, mtaalamu, karibu kwa maelezo ya kina mafupi, karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa majina anaitwa Marieta Maduka, ni afisa kilimo kutoka kampuni ya Alliance. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa mezani tuna dawa za asili ambazo tunazitumia katika kilimo cha kilimo hai. Kwa kuwa mwezeshaji wa kwanza alisema kwamba kampuni ya Alliance inajihusisha katika uchakataji wa mbegu katika zao la pamba hususan katika kilimo hai, na kilimo hai ni kilimo ambacho hakitumii sumu, bali tunatumia dawa za asili. Na dawa za asili, miongoni mwa hizi dawa tuko na ndulele ya unga, lakini pia tuko na ndulele ya matunda, lakini pia tuko na pilipili, tuko na alizeti, tuko na majani ya mwarobaini, lakini pia tuko na majani ya bangi. Dawa zote hizi zinatumika katika kudhibiti wadudu ambao wanashambulia zao la pamba. Lakini pia kabla ya kudhibiti wadudu, tunasema bora kinga kuliko tiba. Kinga yetu ni sukari guru. Sukari guru inatumika katika kukamata wadudu wanaoshambulia zao la pamba, na mdudu huyu anajulikana katika jina la kipepeonondo. Kipepeonondo ndo anayetaga mayai katika mazao ya pamba na kusababisha funza wengi ambao wanatushusha katika uzalishaji wetu wa pamba. Lakini pia tuna dawa za kiasili ambayo inaitwa vuruga. Vuruga hii pia ni dawa ambayo inaweza kudhibiti wadudu kama funza, utitiri, kangambili na kadhalika. Sambamba na hilo, tuna mbolea ya asili ambayo inaweza kutumika katika kukuzia zao letu la pamba, na mbolea hii inaitwa mbolea chai. Faida hii mbolea kwamba tunapoitumia itasaidia katika kukuzia mizizi, lakini pia kupata ukijani wa matunda, lakini pia majani yetu yanakuwa na rangi nzuri. Kwa hivyo basi, kwa sababu tunasema pamba dhahabu nyeupe, na tunapoenda kutumia hii mbolea tutapata mazao mengi sana. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Basi.